Kuna umri ukifika ndio maana unafufuliwa ukiwa na miaka, yaani kwa sisi Waislamu kwa miaka 30 na kitu pale ndio peponi unaingia hivyo. Sasa muda huu ndio handsome unakuwa umekolea. Unaweza kusema kijuso. Guys please. Unaweza kusema kijuso. Ukifika hapa kushika ndevu nini mjarabu unakuwa umepoa kama unavyoniona. Kama sio mimi nenda kamwambie miaka hii. Lakini kidogo nataka kwa mbali na ustaafu na babies ambazo ni kupa treatment nzuri. Platinum.
Okay.
Wanasema penye nia pana njia, wahenga walishasema. Diamond wakamwambia, ukilinganisha na wasasa ni watu wawili tofauti kabisa. Diamond wakamwambia wa 2000 na 2009 ni tofauti sana na Diamond wa mwaka huu 2024. Diamond wa mwaka huu amejipata kinoma noma, yes, kama mnavyoona hapo ameng'aa kweli kweli. Lakini Diamond wa nenda kamwambia wa 2009 alikuwa katika hali ngumu sana, hadi hela ya kwenda kwenye studio ilikuwa ni shida kweli kweli. Lakini sasa hivi amejipata kinoma noma na anamiliki mkwanja mrefu sana. Ni msanii pekee ambaye anaongoza hapa nchini Tanzania kwa kuwa na fedha kweli kweli, na anamiliki vituo vya redio pamoja na TV, lakini pia anamiliki makampuni zaidi ya matatu. Yes, ana Wasafi Bet, pia ana Wasafi Radio, ana Wasafi TV, ana Wasafi Record kama record label. So huyu jamaa ana mkwanja mrefu kinoma noma, lakini pia ana hisa katika makampuni mengi sana na anazidi kufanya vizuri. Licha ya hivyo, pia ni balozi wa makampuni zaidi ya matano ambayo ni makubwa kweli kweli na yanamuingizia kipato kinoma noma. That's why Diamond Platnumz anazidi kuwa ni msanii pekee kutoka nchini Tanzania ambaye amefanikiwa sana kwenye swala la kifedha, lakini pia katika masuala ya nyimbo zake pia zimeweza kupata mapokezi makubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki, lakini pia hapa barani Afrika anakuwa ni msanii kati ya wasanii 10 bora ambao wanafuatiliwa barani Afrika, basi huwezi kumsahau Diamond Platnumz. That's why anasema ukiwa star unahitaji mtu ambaye nyuma yake, yani mtu ambaye ni mwanamke ambaye yuko sahihi sana, ana masuala pia yako ili aweze kwenda vizuri kabisa. Lakini Diamond Platnumz anatoa funzo kwa vijana kuwa lazima uwe na consistency kwa kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Tuashumu sasa wasanii ambao wanaibuka kama Chipkizi kwa sasa hivi, akishatoa ngoma moja mbili afu anakuwa anapotea. So kwenye muziki inahitaji consistency, hata katika sanaa zingine ambazo watu wengi wanazifanya, swala la consistency ni swala muhimu sana. Ninaposema consistency namaanisha kuwa jambo hilo lifanye kwa kurudia rudia pasipo kukata tamaa. That's why Diamond Platnumz mpaka sasa ana nyimbo zaidi ya 200 mpaka sasa hivi ambazo ameziachia katika mtandao wa YouTube, na anakuwa ni msanii pekee kutoka nchini Tanzania ndio anaongoza kwa kuwa na nyimbo nyingi sana za Bongo Flava, lakini akifuatiwa na msanii ambaye amemwibua yeye Diamond Platnumz ambaye ni Harmonize. Anafuatiwa Harmonize kwa kuwa na nyimbo zaidi ya 150 tangu alivyoanza career yake ya muziki. So unaona hawa vijana wanawakilisha vyema sana game letu la Bongo Flava. Lakini Diamond Platnumz alishawahi kushirikiana na wakali kibao ambao wanatikisa soko la muziki hapa barani Afrika, si wengine ni P Square, group la P Square alishashirikiana kwenye wimbo wa Kidogodogo na ukampa mafanikio makubwa sana, lakini pia alishashirikiana na mkali kutoka pale nchini Nigeria, si mwingine ni Davido. Davido ameweza kumpush Diamond kwa ukubwa kabisa katika ngoma ambaye My Number One ambayo Diamond Platnumz alimshirikisha Davido, ambayo ilikuwa ni remix na iliweza kumpush Diamond Platnumz kuweza kusikika kimataifa zaidi. Lakini Davido pia jana ameweza kushirikishwa na msanii mkubwa sana kutoka Marekani ambaye ni Nicki Minaj. So inaonekana naye Davido pia anafanya vizuri sana katika mziki wa Afrobeat na anazidi kutupa kimataifa. So Diamond Platnumz anabaki kuwa ni msanii pekee hapa nchini Tanzania ambaye ana mafanikio makubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine kutoka hapa Tanzania. So na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, na pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama KOA TV underscore, yani kistari cha chini kile. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.